Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, mabibi na mabwana, hii ni Moz Public TV na mimi ni Jigo Regina mbele ya kamera kama unavyoniona, lakini nyuma ya kamera niko na Boazi akiendelea kukiwasha ile kinoma noma, na hapa pembeni yangu niko na mastaa ambao wametufanya leo tuonekane tuwe hapa siku ya leo. Kwa hiyo kuwa na mimi mwanzo mwisho ili upate kile na ambacho nimekuletea wewe. Utawajua kwa majina, lakini sio wageni kwenye macho ya Moz Public TV. Mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Uko fresh? Unaweza ukajitambulisha tu ili wakakujua moja kwa moja.
It's your boy Balenciaga, Balenciaga.
Balenciaga. Mambo vipi?
Yeah.
Uko fresh?
Poa.
Mbona kinyonge sana, shida nini?
Yeah, sema nafikiria vitu vingi. Sema yeah.
Unawaza nini?
Nafikiria location niue.
Unawaza location wakati uko location mtangu?
Yeah, nafikiria nitafanya nini ili niue zaidi.
Wanakutambua kama nani?
Yeah, naitwa tu Shoba Shoba, kipenda nita Shoba Shoba.
Hapa niko na Shoba Shoba, lakini pia niko na Balenciaga. Hawa ni vibration ambao wanakiwasha ile kinoma noma, na ukiangalia kwenye kuna baadhi ya vitu vyao ambavyo vina trend sana ukiachana na ngoma ambazo anatoa, lakini pia hata mavazi, yani wako high, yani wako juu kwenye hivyo vitu, designer wenu, lakini pia designer wao, lakini pia vitu ambavyo wanafanya ni vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Tunaweza tukaanza kulizungumzia hili kwamba kuanzia juu mpaka chini hapa umepiga kiasi gani?
Vyote siwezi kujua gharama, ila nikisema moja moja ndo naweza.
Tukianza kichwani.
Kichwani hapa tumesuka 25,000 tu, bei ndogo.
Okay.
Yeah.
Na shingo. Shingo macheni unang'ang'ana ni Konde Boy mjeshi babu.
Hii ni Balenciaga. Hizi hapa si like swaga tu hizi. Hizi hapa swaga.
Lakini pia naona kama meno fulani hivi ya kidigitali.
Ki Balenciaga.
Unaweza ukatuonyesha kidogo? Waonyeshe watazamaji.
Yeah.
Ile kidoni zaidi.
Kitu kama hicho. Yeah. Unajua nini?
Unaweza.
Yeah, hii hapa ni Balenciaga so. Yeah.
Na kaka Mwamvuli nikanaitwaje kaka design?
Hii mwamvuli, hii ni kampuni ambayo ni kampuni ya LV. Sema tu kuna kitu kimetoka kwenye LV. Yeah.
Okay. Labda unaweza ukatuambia ni nani ambaye amekudesign au hili wazo huwa mnalitoa wapi? Au yani mpaka kuwa wewe hivi ilikuwaje?
Yeah, cha kwanza si vibration, cha kwanza ni mamodo, si wenyewe mamodo hapa. Si wenyewe ni madesigner. So pia tuna madesigner wengine ambao wanatufanyia kazi kubwa kama hizi. Yeah.
Unaweza ukatuambia kwa majina, lakini pia uka nani?
Kuna watu wengi, kuna dogo anaitwa Thanos ya Tesco. Yeah, kuna mwingine dogo fulani hivi anaitwa Safari. Pia kuna blaza zangu anaitwa Moses.
Okay.
Yeah, huyu hapa anahusika kuhusu mavazi, anahusika Moses. Wakina Thanos pamoja na nani na ule dogo sijui nani Safari, kwa anakuwa na viatu vile macheni nini.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine bosi anahusika kuhusiana na kuwavalisha au ni nyinyi wenyewe binafsi?
Yaani ni akili yetu na baadhi ya madesigner wetu ndo wanatufundisha sisi.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukatuambia labda inakuwaje, huwa mnakaa mnafikiriaje mpaka mnatoka kama hivi yani?
Yaani vile tu kutaka vitu vikubwa. Unajua mtu akitaka vitu vikubwa lazima afikirie mbali. Yeah, mimi siwezi nikafikiria nivae kama humo. Yaani nafikiria nivae zaidi ya level, yani international zaidi.
Zaidi ya okay.
Eko ndio hivyo.
Mnatoa ngoma high level ilienda viral sana. Yani kiasi kwamba mpaka inaogopesha.
Yeah.
Hiyo mnaweza mkaizungumziaje au mkawaambia nini mashabiki zenu?
Nafikiri kuhusu level ya ni vile tu kufikiria zaidi kama nilivyokuambia, na tukizidi kufikiria, yani watu wakizidi kufikiria zaidi zaidi na zaidi watakuwa wanafanya hit, kwa maana hii hapa ambayo tunatengeneza hapa ni hit, nafikiri ni hit tu, japokuwa sijaijua zaidi, ila najua itakuwa ni hit kwa maana ni video kubwa sana.
Itakuwa ni video kubwa.
Ya na ubunifu ndo unatakiwa kwa watu, yani msanii anatakiwa awe mbunifu.
Mbunifu.
Yeah.
Okay, maybe labda unaweza ukatuambia kuhusiana na swala la nyie kukaa, huwa inakuwaje mpaka mnafikiria kitu fulani, yani kwenye ukisikiliza melody zenu yani zinakuwaga tofauti kabisa, yani hii huwa inakuwaje?
Si cha kwanza ni vibe kwenye kazi zetu, cha kwanza ni vibe. Tukiwa na vibe huwa tunafanya kitu cha vibe. Kwa popote pale tunapata idea. Hata nikiwa popote pale sijui wapi huko naoga nipo wapi, nikipata idea bro, yani inakuwa ni chapu sana na kuna kuchukua kitu.
Okay. Kwa hiyo nyie mkikaa tu mkifikiria kitu kinaiti inatoka.
Yeah.
Tunaona lakini mko na kitu ambacho kinakuja moto. Mnatuambia nini kuhusiana na hii ngoma kwanza?
Hii ngoma inaitwa Style cha kwanza kwa. Yapo inaitwa Style, yeah, Style.
Inaitwa Style. Okay. Unaweza ukatuelezea kidogo ili tuijue zaidi.
Nafikiri hiyo style kuelezea inatakiwa msikie nyimbo yenyewe tukiposti. Tukiupload kazi ndio mtajua kama ni style gani. Yeah.
Ambayo imebeba nini hasa? Maana ukizungumzia style unazungumzia yaani hasa nyie mnazungumzia style kivipi?
Yeah, nafikiri style itazungumzika kwa ukisikia audio. Ila style nafikiri unaiona kwanza style zenyewe.
Okay, yeah, zinaonekana. Nadhani hata mashabiki wa Moz Public TV wanaona
Vibrations style. Yeah. Kwa hiyo hapo style, oh ni kama style hapo.
ni style fulani hivi.
Yeah, Kinyamwezi cause ni style hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kuona zaidi ya hiki ambacho tunakiona sasa hivi.
Yeah, ni kubwa zaidi, yani kali mno. Yeah.
Ukiachana na hapo, tuliongea na meneja akasema kwamba kwa humu kambini hamjaona level ya kufanya nao tena kazi kwa sasa hivi. Unaona? Kwa nyinyi kama wasanii, maybe labda mnatamani tena kuja kufanya na msanii gani humu kambini?
Yaani humu kambini bado nafikiri alivyokuambia meneja ni sahihi kweli, hatujakuwa na mawazo yote kufanya na msanii yoyote hapa kambini.
Okay.
Ya kikubwa tu ni collab ambayo itafuatia hapo, nafikiri itakuwa collab ya nje. Yeah, tofauti na Marekani na wapi, yani itakuwa collab ya nje.
Okay.
Usingai ikakuwa Niger. Yeah.
Lakini tukiangalia sasa hivi nyinyi ni watu ambao mpo hot sana, mko juu sana, na hii hapa ili tunaweza tukasema kwamba sasa hivi kibembe kinatangazwa to the world. Yaani ni kwamba ukiachia ngoma, ukiachia nyie wasanii kama wewe, nyie Vibration ambaye ni Shoba Shoba pamoja na Balenciaga, lakini pia kuna Dikril, kuna kina Nyago. Mnaona mnapeleka mziki wetu nje, mnatuambia nini sisi kama mashabiki, lakini pia watazamaji ambao wanapenda yani wanapenda mziki mzuri?
Sisi Vibration cha kwanza sisi sio wao. Sisi ni Vibration.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza imagine tunafanya muziki tofauti na wao. Kwa hiyo ukisema kwamba sijui Bembe to the world inakuwa ni haimeki na sisi. Maana sisi hatuimbi kama wao, sijui Bembe sijui hatuimbi hivi. So si Niger.
Lakini pia watu wanatazama, wanaangalia kwamba huku kuna vipaji kama hivi. Tukiangalia kweli nyie ni vipaji, afu vipaji vikubwa sana. Unaona, na Watanzania au watu wa nje wanatazama sana.
Ya Tanzania wanatazama sana, wana view kazi, wanafuatilia kazi kwa hiyo ni shukrani tu, shukrani.
Okay, basi mnaweza mkatupa neno gani la mwisho, lakini pia mtuhakikishie kitu kingine kikubwa ambacho kinakuja ni kitu cha namna gani?
Hata tuseme mwaka huu ni hatari ya kuhusu mangoma ni makali mno.
Kwa hiyo wafanya challenge wajipange.
Yaani wajipange sana, yani ni hatari. Kwanza hii ngoma yenyewe video tu wewe mwenyewe ushashuhudia teki, na teki zenyewe ni hatari.
Yeah.
Alafu teki mbili tu zenyewe. Hata tukisema tu post hizo teki mbili zinaua.
Okay, zinaua kabisa.
Sasa sema kuna zingine kali zaidi ya hii hapa tunafanya hapa.
Okay.
Kwa hiyo wategemee tu kitu kikubwa mwaka huu, lazima tuwafurahishe. Yeah.
Vipi video ambazo itavunja ile video ya High Level? Maana High Level ni video ambayo ilikuwa ni kali zaidi.
Nafikiri teki, yani challenge tu yenyewe inavunja. Yani challenge tukifanya challenge sasa hivi hapa, watu shoot sasa hivi hapa inavunja, ni tayari.
Inavunja yani ile nani.
Yeah, tayari.
Kwa hiyo mnatuhakikishia nini? Hebu tuhakikishieni sasa mangoma yanayokuja mengine mengi.
Yaani tuseme tu ni big vibe ama piano kama kawaida.
Okay.
Yeah, nafikiri vibrations mwaka huu tutawafurahisha sana na
Yaani ni mmebezi sana kwenye mapiano, sio?
sema style nyingi ila najua mashabiki wanapenda vibe sana. Ya tutawaridhisha kila mtu.
Okay.
Kama unataka ngoma fulani ya amazing tunawapigia chupa kali na vibe zipo. Yeah.
Okay, ulikuwa na mimi G Glory Gina na hii ni Moz Public TV. Nyuma kamera niko na Boazi akiendelea kukiwasha ile kinoma noma, lakini pia nilikuwa na watu ambao wametufanya tuonekane sisi hapa.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.